Huku chini. Twiga. Twiga kumfanya we mtu pana kazi. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Usiteseke na taarifa mbaya mpendwa. Usihangaike na taarifa. Taarifa mbaya acha ziweue wengine. Wewe ikifika kwako ichukue, unachukua, unaweka wa. Unachukua, unaweka wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika taarifa mbaya, imekuja mbaya, unaigeuza inakuwa kitunguu na nyanya na chumvi, tia kwenye mboga, weka. Haleluya. Ngashika mbili mama. Weka kwenye mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Walikusudia wakikuletea taarifa utakufa. Wanashangaa wamekuletea taarifa, kwanza tunanenepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikusudia wakikuletea taarifa ya kwamba ndugu yangu, tunasikia una VVU, tunasikia uko namna fulani, utajisikia mpweke. Kwanza ndio unacheka mpaka jino la 30 nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuishi ni nani? Ni Kristo. Kufa ni faida. Tumeumbwa tuishi kwa muda, kuna mahali tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua akikuletea taarifa za mtoto wako kaferi, utachanganyikiwa. Kwanza ndio unakamata kuku, unachinja, mnakula tena, hamuli miguu tena, mnakula kidali. Bwana asifiwe sana. Walifikiri wakikuletea habari za ndugu zako kwamba siku hizi ndugu zako hawakutaki, wakikuletea habari za kwamba jirani yako alikuwa anakusema, walifikiri ndio utakuwa bifu naye. Kwanza ndio asubuhi unakwenda kumsalimia, unasema jirani, umeamkaje? Bwana Yesu asifiwe. Hafi mtu na taarifa mbaya kwa jina la Yesu. Hatufi. Walimuweza Eli, wewe kushindwa kwa jina la Yesu. Walimuua Eli, wamezoea, hawawezi kukua. Eli alikuwa anapokea taarifa ambayo alikuwa anajitahidi, lakini siku ile alishindwa kujitahidi. Mtumishi wa Bwana akadondoka, akaanguka, akapoteza maisha. Nimeona wengi wakipoteza maisha kwa ajili ya taarifa, wengi tu, wengi tu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa, alikuwa hospitali, akasikia mdogo wake amepata ajali. Alikuwa ni mgonjwa, mdogo aliyekuwa anamuuguza alienda kufuata mahitaji. Huyu alienda kufuata mahitaji akapata ajali akafa. Waliporudi huku wakasema tusimwambie huyu kwamba mdogo wako alienda kufuata mahitaji anayekuuguza amekufa, kwa sababu na yeye atafanya nini? Atakufa. Simu ya mdogo wake alikuwa anayo yeye mgonjwa marehemu. Kupiga simu hivi, halo, mbona wewe tumesikia umekufa? Nasema hapana, ni mimi niko hospitali. Sasa huyo mwenye simu tumesikia amepata ajali. Cha. Bwana asifiwe sana. Na shetani ndio anakusudia kuwaua watakatifu hivyo. Anawasimulia habari mbaya mbaya, kwamba una maisha magumu, ona sasa unavyoteseka, ona wewe kama ni binti, ona sasa huwezi kuolewa na muda unaenda, wanaume wanaisha, hawaishi wewe. Bwana asifiwe sana. Wala hutaishi maisha magumu hayo unayoishi, kwa sababu umeutafuta ufalme wa Mungu. Wakati utakapofika, masikio yao yatawasha, habari zako zitawafanya warudie mara tatu mara nne kuzisikiza kwamba ndiye. Hey, kuna habari bwana, kuna habari bwana, kuna habari bwana, ukizipata unajiuliza mara mbili, unasema ndiye au siye? Ni nini kimempata huyu mtu? Mbona alikuwa ni wa kawaida? Wewe ulimuona ni wa kawaida. Mara nyingi watu wa Mungu hawatishi, hawaonekanagi wa ajabu, wanapendeza hata wasipopaka mafuta, ni ili kila mtu amuendee, maana wao ni chumvi. Chumvi ni ya kawaida sana, lakini mambo yake ni baraa, ina bei ndogo kuliko kitu chochote, lakini huli bila kuweka chumvi. Sisi ni chumvi ya ulimwengu, ni wa kawaida kwa bei, lakini mambo yetu yanatisha kama nini. Bwana asifiwe sana. Wakati ukifika, habari walizokuletea, walipata habari zako wakazigeuza kuwa kisu cha kukuchinjia. Unajua kuna watu wakigundua ndoa yako ina mgogoro wanatafuta pa kufanya nini? Pa kukuchinjia. Sikiliza nikwambie, Migogoro kwenye ndoa ni pilau baada ya kula ubwabwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hamunielewi.